Kuna watu wamewahi kuniuliza, "Mwalimu, mbona unapofundisha hatupati in details swala zima la umuhimu wa public speaking kwenye aspect ya ethics?" Nikawaambia kitabu changu kimezungumzia ethics kwa mapana sana. Kwa leo nimeona tunavyoendelea nigusie chapter 2 ya kitabu chetu. Kitabu changu kwenye chapter 2 kinazungumzia ethics and public speaking. Ndio topic ya kitabu hicho. Hasa kwenye ethics tumezungumzia jinsi gani ambavyo public speakers wanatakiwa kufuata misingi, taratibu na kanuni ambazo zimewekwa kwenye tasnia. Huwezi kuwa public speakers kama hauwezi kujua vitu gani ambavyo unatakiwa uvielewe. Sasa ethically, public speakers wanatakiwa kufuata misingi fulani ambayo ipo. Kwa mfano, public speaker anatakiwa ajue jinsi gani ambavyo anatakiwa asome na aweze ku acknowledge watu wengine kutoka kwenye vitabu tofauti. Aspect ya kuparaphrase, lazima ajue kwamba jinsi gani anaweza akachukua kwa kufuata sheria kile ambacho anakitoa kwenye vitabu vingine akaenda kukitumia kwenye kazi zake. Usiibe kazi ya mtu. Sasa nimezungumza jinsi gani ambavyo public speakers wanatakiwa ku acknowledge kazi za watu wengine wanapofanya research kabla ya kwenda kuspeak au wakati wa kuspeak. Lakini pia jinsi gani ambavyo pia matumizi ya lugha yanaweza kawa na usahihi, lakini zaidi ya yote picha wanazozitumia kwenye presentation zao. Unakuta mtu anatumia picha ambayo watu wakiangalia wanainama chini, haina maadili. Sasa msingi wa maadili ni muhimu sana kwenye public speaking. Na maadili lazima uangalie kwenye lugha kama nilivyosema mwanzoni, lakini lazima uangalie kwenye maandalizi mazima ya vitu vyako. Kama ni notes unazoziandaa, lazima ziwe na misingi ya kimaadili. Picha ulizoziweka kwenye notes zako, kama ni slide, lazima iwe na misingi ya kimaadili. Kama ni ku acknowledge kazi za watu wengine, lazima ujue misingi ya kimaadili. Kwa hiyo ethics of public speaking nimegusia kidogo. Na nikasema kwamba sio tu kitu ambacho kipo, kina faida zake. Waliosema kwamba tuwe na ethics kwenye public speaking walikuwa wanamaanisha kwamba kina faida zake. Kina faida kwa sababu kitakufanya uendelee kuonekana bora, kitakufanya uonekane wenye thamani, kitakufanya ukubalike, na zaidi yote kitakufanya uweze kuonekana unaijua vizuri kazi yako. Kwa hiyo ethics imejengwa kwenye msingi wa kuonyesha thamani ya kile ambacho unacho na kile ambacho unaweza ukakifanya kwa watu wengine. Kwa hiyo usipoweza kuelewa msingi wa maadili katika public speaking, bado utaendelea kuwa na changamoto za jinsi gani ambavyo unatakiwa ufanye kazi yako. Sasa kwenye hilo, kwenye chapter hii ethics imegusia kidogo tu kwa maana ya maandalizi, lakini ndani yake sasa nikazungumzia principles, kanuni ambazo ni za kimaadili ambazo zimewekwa. Kwa mfano, kanuni ya kwanza ya kimaadili ambayo nimezungumzia kwenye kitabu changu ni kwamba wanasema set responsible speech goals. Kwamba wewe kama public speaker you should have responsibilities kama nilivyosema mwanzoni. Na ile responsibility yako unaiweka kwenye malengo yako kabisa. Kwa hiyo unakuwa na malengo ambayo yapo ya kimaadili kwamba kila unachokifanya utakifanya katika misingi ambayo ipo na inayofuata. Na kwenye malengo hayo ya kimaadili, matumizi ya lugha na vitu vingine ndipo hapo yanapoingia. Kwa hiyo mwisho wa siku utaweza kujua jinsi gani ambavyo lugha unayoitumia haiwezi kuwagawanya watu, zaidi itakuwa ni lugha ya kuweza kuwajenga watu. Nazungumzia sana aspect ya diversity, jinsi gani ambavyo unatakiwa uone matumizi ya lugha yawe ni collective. Usizungumzie mazingira ambayo kuna watu utawatenga against wengine, hapana. Kuwe kuna lugha ambayo itaweza kuwa ni kwa wote. Goal yako pia iwe ni kwenye mazingira ambayo yataweza kuwasaidia wote, au pengine iwe ni kwenye picha za slide yako ambazo zitaweza kupokelewa na kukubalika kwa watu wote. Kwa kama unazungumzia tafiti ambazo zimefanywa na wanasayansi na wale wanasayansi wana picha ambao wanaendana, usituwekee picha ambayo haina uhusiano. Weka picha ambayo itakuwa na uhusiano walichokizungumza. Au hasa kama kuna mahesabu ambayo unayakokotoa, hakikisha kabisa kama unapoyakotoa tuambie source ya hayo mahesabu ni wapi. Kama ni wewe tuambie kwamba ni kitu ambacho tunajifunza kutoka kwako. Sasa hilo goal hilo lengo unalipanga kabla ya kwenda kuzungumza, na inakuwa ni sehemu ya maandalizi kabla ya kwenda kuzungumza. Kwa ethics nimezungumzia kwenye aspect kama hiyo. Lakini pia hauwezi kuwa mzungumzaji bora Kama wewe haujapata nafasi ya kujiandaa vizuri. So pia kwenye ethics nimezungumzia kidogo juu ya preparation, maandalizi ambayo yanaanzia kwenye familia yako, jinsi gani ambavyo unazungumza na watu nyumbani kwako, lugha unaotumia nyumbani kwako, kwa familia yako, kwa watoto wako, pengine ndio lugha iliyokujenga. Kwa kama una lugha fulani ambayo sio nzuri, pia tunaona wazi kabisa kwamba utakapokwenda nje kuongea na watu, bado ule ubaya wa lugha yako utaupeleka nje. Hauwezi kuficha kwa sababu ni tabia. Sasa tunasema preparation kwa maana ya mfumo wako wa maisha. Ukishaamua kuwa kwenye fani hii, mfumo wako wa maisha uendane na jinsi ambavyo wewe utaweza kuzungumza na watu wengine, kwa sababu watu wengine wawe ni sehemu kubwa kama ilivyo familia yako. So preparation anzia nyumbani, jinsi gani unaweza ukashirikiana na watoto, mzazi mwenzio, kaka au dada, baba au mama, katika kukuandaa. Unafanya rehearse nyumbani, unawauliza wanakuonaje, unaandaa presentation nyumbani, unawauliza wanaionaje, wanakupa feedback. Kwa hiyo kwenye ethics pia nimegusia hiyo part ya maandalizi kwamba ianzie nyumbani, na ukija kuanza kuifanya hata nje tayari tutakuwa tunajua utafanya kitu kizuri. Lakini kwenye ethics pia tunatamani uwe honest, uwe wazi, tunasema speech honest. Kuwe na uwazi kwenye speech yako, kwa maana matumizi ya lugha yasiwe na ambiguity. Lakini wakati huo huo matumizi ya lugha yaweke wazi juu ya kile kitu ambacho unakiongea. Audience haipendi kufichwa fichwa. Unazungumzia juu ya tatizo fulani, ili uweze kuwafanya audience walielewe, nenda kafanye research, nenda kapate taarifa kamili, fanya tafiti itakayokupa majibu ya msingi, alafu wakati wa kufanya presentation uzungumze katika mazingira ambayo utakidhi haja yote ya wasikilizaji wako. Kwa hiyo audience tamani kwamba kuwe na uwazi na ukweli wa juu ya kile ambacho unakizungumza, na kama haukuweza kupata details za kutosha, unawaambia audience pia kwamba nilitamani kufanya hiki lakini sikuweza kupata in details. Hiyo itafanya audience wakuone kwamba you are honest, uko wazi kwenye kazi zako. Kwa hiyo honest pia itaendana na kitu kingine cha msingi sana kwenye public speaking ambacho ni lazima tu tumekijua kwamba jinsi gani utafanya reflection sasa ya yale unayoyaeleza kwa watu kwenye maisha yako halisi. Kwamba kama wewe ni mzungumzaji, tunatamani tuone vitu kutoka kwako. Kama wewe ni mwalimu unafundisha, tunatamani tuyaone maadili pia kutoka kwako. Sasa unawezaje kuwa mzungumzaji ambaye ukitoka kwenye speech tunakuta umegombana barabarani, umepasuliwa ngeu, una kesi polisi ambayo haijulikani? Unawezaje kuwa na muonekano huo au tabia hiyo, alafu baadaye ukaenda kuwafundisha watu juu ya mambo mazuri ya kuelimisha jamii, wakati wewe mwenyewe haupo kwenye msingi huo? Kwa kikubwa ni kufanya reflection ya kile ambacho unakiongea kwa watu kihusiane moja kwa moja na maisha yako halisi, kwa sababu audience inaangalia jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukawa ni sehemu ya wao kujifunza kutoka kwako. Kusimama mbele ya watu unakuwa ni icon, na unaposoma mbele ya watu, watu wanatamani wajifunze vitu kutoka kwako. Kwa hiyo kama reputation yako sio nzuri ethically, ni kwamba una affect hata misingi ya maisha ya watu wengine. Kwa hiyo lazima uwe na discipline, uwe na commitment, uwe mtu wa kwenda kwenye maeneo ambayo yanaweza kajenga na kuongeza chakula cha roho, lakini pia maadili yako unayoyaeleza kwa watu au jinsi ambavyo unatumia maadili kuandaa kazi zako ionekane pia kwenye kazi zako au kwenye maisha yako halisi. Sasa kwenye hilo pia nimegusia swala zima la language, speech language ambako nadhani nimelizungumzia sana nyuma. Pia lugha lazima iwe ni lugha ambayo itakuwa ni ya ushawishi kama nilivyosema, lugha ambayo sio ya kuwatenga watu, lakini pia iwe ni lugha ambayo haitaandaa makundi. Unashangaa ni lugha ambayo unatengeneza lugha ambayo inawagusa watu. Kwa mfano una present alafu katikati ya watu unasema hili na wahusu watu hawa, unataja wazungu kwa mfano, as opposed kwa watu weusi, tayari unatengeneza changamoto. Unazungumzia ladies as opposed to men ambao na wenyewe pia wapo. Kwa lazima una collective language ambayo inaweza ikawachukua watu wote basing on the interest ambayo unaipresent kwao. Kwa hiyo pia speech language ni moja ya kitu ambacho tunakiangalia kwenye ethics. Kwa hiyo ethically ukiwa na language ambayo ni ya kimaadili, watu wataielewa, kwa maana ya kutokana na muundo wake, kutokana na sentensi zake, kutokana na matumizi ya tamathali zake, lakini pia kutokana na matumizi ya picha zake kwenye kazi unayozungumza, lakini zaidi yote kwenye jinsi ambavyo itawashawishi watu, tutajua uwezo wako pia, yeah. Lakini kikubwa kama nilivyosema ni ku-identify na ku-acknowledge kazi za watu wengine.
Ni moja ya kitu cha msingi sana ambacho nimekizungumzia kwenye ethics. Usifanye kitu na kuna jinsi ambavyo umefundishwa acknowledge. Viko vitabu vinafundisha jinsi ya ku acknowledge kitabu. Kitabu changu kime acknowledge watu wengi sana. Nimesoma vitabu kama reference vitabu 15 kwenye kitabu hiki, lakini nimeongeza vingine. Mwishoni nimeweka references na nime acknowledge kila mtu. Kwa hiyo nimeweka quotation na nime cite kwamba hii quotation ilisemwa na nani. Kwa hiyo acknowledgement ni moja ya eneo ambalo tunalizungumzia kwenye ethics. Plagiarism, yes, tujitahidi sana tusikopi kazi za watu wengine. Nimezungumzia plagiarism, madhara ya kukopi kazi za watu wengine bila kuzielezea, na nimezungumzia maeneo makubwa matatu ya plagiarism, kwamba kuna incremental plagiarism ambayo nimeizungumzia pia wakati wa kucite, pamoja na other types za plagiarism. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hilo kwamba yes, kuna global plagiarism pia na yenyewe nimeizungumzia. Sasa ethics inatufundisha kuthamini na kuzifanyia kazi kazi za watu wengine, na kutokana na kufanya hilo tunajenga msingi mzuri wa kazi yetu wakati wa kuongea na watu. Lakini pia wazungumzaji wengi nimekutana nao zaidi ya mara moja kwenye swala la time management ni changamoto. Principally, ethic ya public speaking inataka tuwe tuna time management. Wengi tunashindwa, unakuta mtu anazungumza amepewa dakika 10, alafu anataka mshereheshaji au mtu anaye host au moderator anakwenda kusimama mbele yako, alafu anakuonyesha kwamba muda wako umekwisha. Ethically ile sio nzuri sana, hairuhusiwi. Kwa hiyo uset time wakati una deliver, unaangalia time yako, na ukionyeshwa kama muda wako umeelekea kwisha, fanya summary ya kile unachokifanya, kwa sababu time management ni moja ya kitu ambacho kinaangaliwa sana, kwa sababu kwa mfano kama ni kwenye panel, usipo consider time uta affect watu wengine. Nimekaa sana na kaka yangu Raymond, kaka Raymond Moses ana tendency moja, ni one of the greatest moderators of our time nafikiri kwa Tanzania, na mimi huwa nampa credit zake. But brother ya ukiuzidisha muda huwa ana ile tendency ya kusimama hivi, alafu anakwenda anasimama kwenye karibu na wewe kwenye lectern, alafu anakuangalia kwa jicho fulani hivi la kwamba utanikoma baadaye tukitoka hapa. Sasa kama wewe ni speaker, ukishamuona Moses anakuja namna hii, oh my God, unajua hapa tayari nishaharibu. Hakwambii kitu. Brother huwa anakuangalia tu in a way ambako wewe mwenyewe utajiongeza, utaigundua kwamba muda wangu umekwisha. Sasa watu wengi nimewaona kwenye event zetu huwa wanamsubiri moderator asimame. Hiyo sio nzuri kabisa katika misingi ya public speaking. Wakati anasimama tunategemea anakuja kuchukua microphone ili wengine waendelee, kwa sababu tayari umemaliza vizuri kazi yako. Kwa hiyo chapter hii pia imegusia the way ambavyo time management ni muhimu. Use ya visual aid carefully, kama nilivyosema mwanzoni kwamba pia matumizi ya picha unazokuwa unaweka kwenye slide yako, visual aids, vitu ambavyo vinaonekana, itumike katika mazingira ambayo itakuwa sio ya kuumiza wala sio ya kuudhi audience yako. Kwa kama utaamua kutumia picha, yes, weka visual, lakini ile picha kwenye slide yako iwe ya kimaadili na iwe siwe picha ambayo itawafanya watu waumize sana kichwa. Hiyo pia ni picha rahisi ambayo inaweza kawafanya audience watamani kuiangalia, lakini pia wajifunze kutoka kwenye ile picha. Usitake kuanza kuwaumiza kichwa, unawasumbua. Unataka audience pia iweze kupata shida. Sasa moja ya misingi mikubwa ambayo tumeiangalia katika ethics, chapter hii kwenye ethics haina vitu vingi sana. Kitabu hiki kwenye ethics hakina vitu vingi sana. Kimetengeneza tu mazingira ya kwamba tunapokwenda kwenye kitabu chetu chapter baada ya chapter, tujue kabisa kwamba tayari tunao how powerful the public speaking is, lakini tujiulize swali, how ethical is public speaking? Kwa hiyo public speaking ethics nimezungumzia kwa kiwango kidogo, alafu part nyingine ndo zinakwenda in details. Kwa hiyo nilitamani kui wind up tu kwa kusema kwamba tujifunze sana jinsi ya kuangalia tunapochukua kazi za wengine kuziweka kwenye kazi zetu, tunapofanya tafiti kuweza kuwa tayari kwa knowledge, tunavyotafuta lugha ya kutumia kabla ya kwenda kufanya, tunavyojenga tabia zetu zinavyoweza kutuathiri, lakini pia na matumizi yetu ya picha kwenye kazi zetu na jinsi ambavyo yataweza kuleta ushawishi mkubwa kwa watu wanaotusikiliza. Tukishindwa kuliangalia vizuri eneo hilo, Tunakuwa tuna wakati mgumu sana wa kuweza kujiuza sisi kama public speakers, kwa sababu ethics ni one of the most considerable stuff kwenye public speaking, na ni kitu kimoja ambacho tunakihitaji sana sisi kama public speakers. Kwa kitabu hiki kimezungumzia sio kwa mapana sana, ni kwa kiasi tu jinsi ambavyo tunaotakiwa tuujue na tuufanyie kazi umuhimu wa ethics kwenye public speaking. Kwa maadili ni muhimu sana, na jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuyatumie maadili ndiyo chapter hii inazungumzia kwa kina. Nashukuru sana. Hii sasa ni chapter 2 ya kitabu chetu cha public speaking. Unaweza ukipata kwangu mwenyewe kama author, na mara nyingi utakuwa na bahati kama tutakutana, nitakuandikia kabisa signature. Namba yangu ya simu ni 0717521233. Lakini pia kinapatikana kwenye bookshop inaitwa Timiza Malengo Bookshop ambayo ipo eneo la Ubungo, njia panda kuelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.